Wananiita mwalimu. Oya mimi ndo mwalimu we. Najulikana mwalimu kwa sifa zangu mwalimu. Nimegundua wanafunzi hawasomi sana mwalimu usiposhika fimbo. Ndo maana wanafunzi wangu bwana mimi nawachanganya nikiwaonyesha fimbo. Kuna mwanafunzi wa Kidigo huyo katokea Tanga, eti kaja shule kiunoni amevalia shanga, na alivyo mtundu darasani anapiga misamba. Lipotoa fimbo kumchapa akaanza kulia, akaanza kutapatapa. Teacher chape huko nataka unichape hapa. Nami nilivyo mweu mtoto nikamkamata, kamchapa mchapa viboko weva fasta fasta. Mtoto akaanza kulia. Teacher usichape hivyo mwenzako minaumia, na ukichapa sana nitakosa cha kukalia, maana fimbo yako nashindwa kuivumilia. Wananiita mwalimu. Ulululululu. Mwalimu hatari. Huyo mwanafunzi umbo lake kibonge. Sasa kuna siku alinitia unyonge, eti anasema ticha chonde chonde, fimbo yako ndefu kuliko ya ticha Konde. Kaja shule bila fagio. Nani? Bwana lai mwalimu muda wowote kwa sasa hivi itatoka. Na mimi mtaani turuke sana, tukutane naye kwenye mashow turuke sana. Tuondoke. Kuita Dunga Mawe sasa wewe ni mwalimu teacher tena. Naenda kama teacher kabisa sasa. Kuhusu Dogo Kigoma tayari nishawasiliana na watu wake wa karibu, so nafikiri na utaratibu naye, na soon atakuja Dar es Salaam. Nadhani kila kitu ambacho kitaendelea kuhusu Dogo mtajua, nitakasema nitakuja kukiweka hadharani. Kwa hiyo tuipe muda kidogo, kwa sababu Dogo bado pia ni mwanafunzi anasoma, nimesikia kama yuko form 1 kama sikosei. So nataka nifuatilie kila kitu kikae sawa, ila kidondoka hapa town tutakuwa naye sana. Nimefurahi pia kuona Mina Lucius GTA nakubali sana.
Oya mitani leo toka polisi wanauza gongo, atowe mkweli wezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tubeba nondo na maisha kasonga tu. Ili sabuni zisiishe si tulinyoa madongo, tukala malage na tukacheza nondo. Si tulitokea bongo na maisha kasonga tu. We shazika wanangu nilopenda, kuja mtaani kwangu kutajipenda, tukimbizane Januari mpaka Disemba. Ai, chumba kimoja na lala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto najuza mtaani, mama mchawi nyumbani tabaki nani? Yeah, I'm the winner, I'm the champion. Ah, yeah, I'm the winner, I'm the champion. Anaitwa Dunga Mawe, mwanangu watoto, katika kitu nakumbuka, alipitia changamoto. Mwanangu Dunga Mawe alikuwaga kiboko, na sura yake ilitumika kutishia watoto. Oya huyo mwanangu alikuwa msela, ashawahi kufungwa katoroka jela, maisha yake visanga yani mpela mpela, asa ngoja niwape movie alikuwa tela. Chumba kimoja na lala dada na kaka, watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto najuza mtaani, mama mchawi nyumbani atabaki nani?
I'm the winner, I'm the champion. Yeah. Yeah. I'm the winner, I'm the champion.
Bana, huu mdogo wangu huu ni champion. Hii hapa ni Alobo Vibes TV na nipo kwa ajili ya kumsapoti mdogo wangu. Life ndo kama hivi unavyopata kuiona. Tunaelewa kuwa kuna wale ambao wakipata shida ni hapa tu, dadi kitu fulani kinafika, alafu kuna wale ambao asipohangaika basi mama hali, au sio? Mdogo wangu huyu anahitaji support, anahitaji mtu yeyote yule ambaye atafanya jambo lolote kwa ajili ya kumsapoti, na Alobo Vibes TV tunahakikisha kwa namna moja ama nyingine lazima aje kuwa champion fulani. Anaitwa Founder TZ kupitia YouTube tayari kuna kazi yake moja ambayo ameachia inaitwa Support. Unaweza ukachukua dakika 3 kuingia YouTube ukaandika Founder TZ Support, utaipata audio tayari iko pale. Naitwa Mwanamboka _255.